Hi guys, mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu ya Amina Nasibu. Leo ni siku nyingine tena tunaenda kujifunza sio vitu vya kurefusha nywele. Leo hii naenda kuelezea maswali mengi yanayoulizwa na wateja wangu kuhusu dawa ya kifua ambayo watu wengi wanaitumia. Dawa hii ya kifua haipatikani kwa mawakala, ni dawa ambayo inapatikana kwangu ukinipa oda na kutengenezea dawa hiyo, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinakuwepo mle sio vya kukaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo dawa hiyo haipatikani kwa mawakala na ndio maana sijaitangaza hata kwa mawakala. Kwa hiyo ukihitaji dawa hiyo na ikutumia mimi moja kwa moja kutoka kwangu. Ila kuna bidhaa ambazo zinapatikana kwa mawakala kama dawa ya nywele, mafuta ya nywele, steaming ya nywele, pia shampoo ndo zinapatikana kwa mawakala kwa sababu zinakuwepo tu muda mrefu, hizo haziharibiki. Lakini kuhusu dawa ya kifua, ukihitaji unanitafuta mimi mwenyewe nakupa maelekezo jinsi ya kuipata na jinsi ya kuitengeneza, kama utaweza kuiandaa nyumbani ama unahitaji nikutengenezee mimi mwenyewe moja kwa moja kutoka huku, kisha nakuagizia na mzigo wako unaupata vizuri. Hilo tu ndicho nataka kushare na nyie siku hii ya leo, kuelezea tatizo ambalo watu wangu wengi linawakumba na wanakosa usumbufu, wanakosa ufumbuzi kupitia kwa mawakala wengi wanapokuwa wanawapigia simu na kuwauliza swala hilo. Hicho tu. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu. Tuonane kwa kipindi kinachofuata zaidi kwa maelezo mengi na vipindi jinsi ya kutengeneza nywele na kuwa nywele nzuri kama za kwangu na zenye kukubali kuchana vile unavyozipenda. Bye.